Sio siri tena kuwa MoseIyobo na Ruby wameingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, na hili tumelifahamu jana ambapo MoseIyobo alikuwa akisherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa, na tukaona kile ambacho Ruby alikiandika kwenye peji yake akimwish happy birthday MoseIyobo, na Mose kuja kucomment. Namna ambavyo Ruby aliandika caption na majibu ya Mose ilionyesha kabisa wazi kuwa kuna kitu kinaendelea kati yao. So sasa hivi wameona isiwe tabu tena kuficha na wameamua tu kuonyesha waziwazi. MoseIyobo ameweka video hiyo naitazama kwenye page yake ya Instagram, ikiwa inaonyesha chumba kimepambwa vizuri, kimechafuka maua, na hiyo keki utaona hapo namna ambavyo imeandikwa happy birthday daddy. Ni mahaba matupu kiukweli. Sasa Mose ameiweka hiyo kwenye page yake ya Instagram na kuandika, nilikuwa nachelewa wapi mpuuzi mimi. Akaweka emoji ya keki, kuna glasi mbili kama kuashiria cheers, lakini pia kuna chupa ya champagne hapa. Na baada ya kuweka hivyo kwenye Instagram yake, watu wengi wamekuja hapa kucomment. Nimeona Lava Lava ameandika Mose akamjibu bite kumzid gang. Don Fumbwe ameandika, amecheka tu. MoseIyobo naye akamwandikia Fumbwe. Romy Jones ameandika sema chumba ni kidogo sana, sana nacho. Akaweka kimoji fulani kama cha kulia. Unafahamu tena Romy amekuwa na hizo comment zake za kuchekesha sana. Watu wengi wakaja hapa kujibu. Sasa kuna huyu jamaa mmoja anaitwa Pemba Store aliandika, na kufahamu Ruby, tunakupenda Miki, ukweli nimefurahi sana, ila kama nilivyokufunda hako kaujeuri acha, kaka yetu ni mpole sana kuanzia sauti hata muonekano, so isiwe fimbo uitumie kumwadhibu please. Welcome my shame. Akaweka emoji za kopa kopa, na Ruby akaja kumjibu huyu jamaa ambaye anajiita Pemba Store kwa kuandika eti kaujeuri fulani hivi, akaweka emoji ya kucheka pamoja na emoji za fire. Watu wengine wengi sana wamekuja hapa pia kuweka comment, just to kusherehekea ama kuenjoy hiki ambacho Mose amewekea kwenye page yake ya Instagram. Unafahamu amekuwepo kwa muda mrefu kimya bila kuonyesha mahusiano yake yoyote yale, na utaelewa yeye zamani alikuwa anatoka na Aunty Ezekiel, wampata mpaka mtoto, lakini kama haitoshi pia Ruby alikuwa anatoka na Kusa na wamepata mtoto pia. So sasa hivi wamekutana ma-ex ambao waliachana na watu wao, na kila mmoja anaweza kusema historia zao zinafanana kwa sababu kila mtu ana mtoto mmoja mmoja. Ruby ana mtoto mmoja, Mose ana mtoto mmoja na Aunty, lakini Aunty na Kusa wameingia kwenye mahusiano na wamepata mtoto. So Ruby na Mose pengine na wao wanaweza kupata mtoto pia kubalance mambo yaende sawa. Anyway, watu wengi kiukweli wamekuwa wanaongea kwao huko mtandaoni, ukielewa namna ambavyo huu mchezo umezunguka. Yani wale ambao waliachwa wameingia kwenye mahusiano. I mean, wale watu ambao wameachana na watu wao na wao pia wamejitenga kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni kama kasaiko fulani hivi kwa watu ambao wana historia za kufanana. Ruby pia amekwenda kwenye page yake ya Instagram, naweza kusema hiki ni kama kijembe tu ameweka hapa. Ameweka wimbo wa Hamisa Mobetto, kipande cha wimbo wa Hamisa Mobetto ex wangu. Alafu kwenye hicho kipande anasikika Hamisa akiimba anayemiliki ex wangu nani, mbona bado anapiga simu kwangu. Alafu hapa ameandika I woke up like this. Unaona, kwa hiyo ndo mood. Hashtag tumalize birthday kwanza, hashtag au twende honeymoon. Unaona, so hapa anauliza tu mashabiki zake au waende honeymoon ama wamalize birthday kwanza. So sio tena jambo la siri kuwa Ruby na MoseIyobo wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, na watu wengi kiukweli inaonekana pengine wameizimia hii couple ama wameielewa sana, labda kutokana na historia ya kama nilivyokueleza za wote wawili, namna ambavyo waliondoka kwenye mahusiano yao yaliyopita, lakini pia wamekuja kukutana na kuingia kwenye mahusiano haya mengine mapya, ni kama wameanzisha kamjikao kingine. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Niandikie and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.